Well, hatimaye Rayvanny bana ameamua kuyaweka mahusiano yake wazi kabisa, yeye pamoja na Paula mtoto wa Kajala. Ameona basi isiwe shida, asiwasumbue tena mashabiki zake kuumiza vichwa ama watu wanaowafuatilia kuumiza vichwa kutaka kujua kwamba hivi ni kweli ama ni uongo. Kupitia hili sasa ni dhahiri kabisa hapa tumeshapata picha na it is official kabisa, hii ni new couple. Na sio new couple, ina maana inatuthibitishia kwamba tayari walikuwa kwenye mahusiano. Sema vile tu ni kwamba Rayvanny aliposti kipindi kile ilikuwa ni bahati mbaya, sijui aliamua, sema ndio hivyo, mapokeo yakawa sio, kwa sababu the way zile video zilivyokuwa zinaonekana kidogo zilikuwa za utata. Tena bora hata hii picha ambayo ameiposti jana usiku, I mean usiku wa jana, kidogo ina yani tuseme ina kama tuseme ni maadili fulani, yani sio mbaya kivile kuliko zile ambazo zilitumwa, yeye mwenyewe alizituma kipindi kile, aliziposti kupitia Insta story yake. Sasa hili jambo limeshangaza wengi na wengi sana kupata majibu ya maswali yao ambayo walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu kwamba hivi ni kweli ama ni vipi. Kupitia Rayvanny bana tumepata kugundua kwamba hawa watu ni kweli wapo kwenye mahusiano baada ya Rayvanny kuposti picha ya yeye pamoja na Paula wakiwa kwenye picha ya pamoja wakiwa wamevaa mavazi sare sare. Kama sio sare basi inaelekea kwenye usare. Alafu the way pose la picha lilivyo, unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu fulani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ndo hivyo. Na lakini pia siku za hivi karibuni tumepata kumuona Paula akipromote sana kazi za Rayvanny kipindi ambacho awali tulikuwa hatumuone. Kwenye huu wimbo wa Rayvanny wa Kelebe aliofanya na Innoss'B, tunamuona Paula akiwa anaposti posti anamwandika Rayvanny pale Kelebe, ni katika kuhakikisha kwamba yupo kwenye mahusiano, anajua yupo kwenye mahusiano na star ama mwanamuziki. Kwa hiyo kuna ile kusapotiana kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo Kajala alivyokuwa anafanya kwa Rayvanny pindi ambapo aliingia kwenye mahusiano ama alivyokuwa kwenye mahusiano ambayo ni very serious. Kwa hiyo hapa Paula anatuthibitishia kwamba yupo kwenye mahusiano na Rayvanny na anamsapoti kwa kila kitu ambacho anakifanya, yani wanasapotiana kwa namna moja ama nyingine. Sasa maswali mengi watu wanajiuliza kwamba yale maneno yote ambayo Kajala alikuwa anamlaumu Hamisa Mobetto kwamba yeye ndo alimtoa mtoto wake akaenda kumpeleka kwa Rayvanny sijui nini, kiko wapi sasa hivi? Na maana Kajala huenda anajua siri nyingi au anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Sema tu labda alikuwa anatafuta cha kusingizia ili asionekane mama bora, ili aonekane mama bora, asionekane kwamba yeye ndo amempotosha mtoto wake ama ni vipi. Lakini ni dhahiri kabisa hata kwa Paula sasa hivi amesha move on ama amesha give up kwa namna moja ama nyingine, kwamba yani yeye ni liwalo na liwe, semeni msemavyo, lakini mimi ndo nipo kwenye mahusiano na Rayvanny. Na ukizingatia Paula sasa hivi yuko na umri wa miaka 18, kwa hiyo ruksa kwake kudate na mtu yeyote. Sema tu shida ndo pale ambapo mama yake alituambia kwamba mwaka huu anatarajia kuanza form 5, lakini kwa style hii sidhani kama kuna form 5 ambayo itaendelea. Sidhani kama ataendelea tena na advance ama sekondari, badala yake labda ataenda tu kusoma chuo, kwa sababu ukiwa chuo unafahamu kwamba mtu unakuwa free kabisa, yani haufungwi, si kama ambavyo ipo sekondari. Sasa kama hivi penzi lao limekolea namna hii, sasa akienda shule kule inakuwaje? Ama akiwa mfungwa mfungwa bado wa sekondari inakuwaje? Rayvanny alichokifanya, ameposti picha picha ya pamoja yeye pamoja na Paula wakiwa location fulani hivi, sijui ni hoteli gani, na akaweka viemoji vya chui wawili, unaona kama icon yake, unajua yeye anajiita chui. Kwa akaweka kiemoji cha chui, then katikati pale kuna kaua fulani vika rose, akimaanisha kwamba chui wawili, yeye na pamoja na chui mwenzake jike, alafu katikati kuna ua la rose, unajua maana yake ni ua la upendo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ameona tu isiwe shida, basi kaeni mjue hilo ambalo limefanyika. Sasa comment ni nyingi sana, kila mmoja ameshangaa. Nimecheka sana Romy Johnson alivyoandika. Yeye kaandika tu K, yani K ina maana anashangaa, yani ameshangaa, yani ameduaa kuona haya mambo yamekuwaje. Na Rayvanny sijui amewaza nini mpaka kufanya hivi jamani. Yaani sielewi amewaza kitu gani mpaka kuamua sasa kuexpose, kwa sababu awali tulikuwa tunaona kwamba ni watu ambao wanaposti vitu ambavyo vina relate. Huyu kwa akiposti akisema I love you, mwenzie naye anaposti anasema I love you. Huyu akiposti chui na yule kule anakuwa anaposti chui. Kwenye Insta story huko ndo usiseme, yani the way zile Insta story, yani zile jumbe za Paula, yale maneno yake, unajua kabisa kwamba huyu yupo kwenye mahusiano. Lakini ndo hivyo bana, hawakutaka tu labda watu waendelee kufahamu hivyo, kwa sababu hata Rayvanny naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliopinga, japokuwa Hakwenda direct, yani kuna vitu ambavyo alikuwa anaviepuka epuka kuvizungumza kwa habari ya mahusiano yake yeye na Paula kipindi kile alivyokuwa kwenye mahojiano kupitia Wasafi FM, unaona, kwenye kipindi cha The Switch kama sikosei, lakini alikuwa anaruka ruka, unaona, na mambo mengine kama hayo. Yeah, sasa hapa sasa inadhihirisha kabisa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano na wameamua kuwa hivyo serious kabisa. Sasa kuna mwingine akacomment akasema, tafadhali picha hii irudiwe, wakati unaipiga sisi hatukuwepo. Juma Lokole akasema ke aha, ngoje niingie kazini. Na ni kweli Juma Lokole baada ya kusema hivyo akaenda kwenye Instagram page yake kule, I mean akaenda kwenye page yake naye akaposti hizo picha. Unaona, watu wengi sana wameduaa na hili, unaona. Kuna mmoja akasema so cute. Unajua sasa mwingine akasema Harmonize akiona hii well, lakini mwingine akasema wenye kusema waseme, sisi wala hatujali. Mwingine akacomment akasema nyie si Paula huyu. Oh, yani kuna watu walikuwa hawaelewi kwamba huyu ni Paula ama ni vipi, lakini unajua kama tayari umeshamfahamu mtu, ina maana hata akigeuka nyuma kisogo chake tu unamuelewa. Sasa Paula mara nyingi sana picha zake huwa zinajulikana, lakini pia hata yeye mwenyewe tumeshamuona mara nyingi sana. Bora hata angekuwa mtu mgeni machoni petu tungepata kuumiza vichwa kwamba je, huyu ni nani? Lakini Paula hata akigeuka akiangalia kule, wewe ukiwa unamwangalia upande wa nyuma kisogoni, unajua kabisa huyu ni Paula. Na ndivyo ilivyo, kwa maana kwamba hata kama walikuwa picha hizo zilikuwa hazituonyeshi sura, zinatuonyesha tu migongo, lakini tulipata kufahamu kwamba huyu ni Rayvanny, nywele zake zinajulikana, lakini huyu pia ni Paula, the way alivyo watu wanamfahamu. Huyu hapa anasema kweli nimeamini ule usemi wa yule kaka aliyesema Rayvanny anatumia nguvu nyingi ili kila mtu ajue yupo na Paula. Huyu hapa anasema kama sio Paula, Rayvanny na nanilia hapa mpaka Mbeya wanasikia. Unaona? Huyu hapa anasema Rayvanny na Paula wale pale, chui jike na chui dume. Huyu hapa anasema Mwingine akacomment akasema nimeshindwa kujua kama huyo ni Paula ise. Comment ndivyo zilivyo, lakini kuna wengi sana ambao wamenani, kama Juma Lokole naye alirepost then akaandika wambea na waita tena wambia nigeuzieni, nimgeuze huyu binti, chui anajiona mjanja kamficha. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ukiachana na hilo, siku mbili zilizopita Paula aliposti picha akiwa kwenye vazi la chui, yani the way ile gauni yake aliyokuwa ameivaa ama ile dress yake ilikuwa yani ina mabaka mabaka ya chui, na kama unavyofahamu kwamba ni watu ambao wanasapotiana, kwa hiyo ina maana kama yule ni chui dume, basi huyu atakuwa ni chui jike. Na hata kwenye Insta story zake kipindi cha nyuma kidogo alikuwa anatupostia sana sana chui, na alishawahi kujiita mwenyewe na kukiri kwamba yeye ni chui jike. Kwa hiyo hapa akapiga picha, I mean picha zinaonekana yuko na katika hilo vazi la chui, then akaandika it is not a secret, it is just none of your business. Unaona, nyingine ilikuwa imeandikwa mind your business, lakini hiyo it is not just, I mean it is not a secret, ni alifuta, sijui ni alipunguza maneno ama ni vipi, lakini ikabaki ya hii mind your business, yani hakutaka mjadala. Na kama unavyojua Paula kwenye posti zake ama kwenye posti zake sasa hivi ametoa kabisa, ame turn off ile comment pale, hauwezi ukacomment kitu chochote kwa sababu anaogopa hizo pressure za mashabiki, hataki kabisa hizo comment. Kwa hiyo ndio hivyo bana, mambo yao bado yanaendelea, lakini pia watu wengi sana walikuwa hawaelewi kama huyo ni Paula ama ni vipi kutokana na mavazi. Ukija kurejea ama ukiangalia kwenye Instagram page ya Paula, picha za nyuma kidogo ilikuwa ni April 3, yani mwezi wa 4 tarehe 3, Paula alionekana na nguo kama hizo ambazo zimeonekana kwenye hiyo picha ya pamoja na Rayvanny. Inaelekea siku hii ndo alizipiga hizo picha, sema tu imechukua muda mrefu sana kuziposti. Kwa hiyo ina maana hiyo picha sio ya jana wala sio ya juzi, ni tangu tarehe 3 mwezi wa 4 walipiga hiyo picha katika hiyo location, unaona. Na walikuwa wote siku hiyo, kwa sababu ukiangalia wigi, ukiangalia koti, ukiangalia na hiyo tight aliyoivaa pamoja na hizo boot na mambo mengine kama hayo, unaona kabisa hii ni picha ambayo ilipigwa kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa ni April 3. I say. Aha, mambo yanazidi kuwa mengi alafu muda ni mchache. Kwa hiyo ndo hivyo bana, huyu ni yeye mwenyewe Paula. Diva anasema jamani, serikali tulikuwa tunaomba ulinzi kwa Rayvanny, hii picha irudiwe, irudiwe. Well, kondo hivyo bana, picha ni kweli kabisa ni ya Paula, yani huyu ni Paula, ni picha ambayo ilipigwa Tarehe 3 ya mwezi wa 4, ila tu imekuja kupostiwa siku ya jana na Rayvanny, na sijajua amewaza kitu gani mpaka kuposti picha hiyo, sielewi. Lakini wengine wamesema design fulani hivi kama Paula ni mtu ambaye da hana adabu ama ni vipi, kwa sababu kule mwenzake analia, anaumia, kwa maana ya kwamba tayari ameshatelekezwa yeye na mtoto wake, alafu huku yeye binti mdogo kabisa anaendelea kula bata na baba wa mtoto wa mtu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kipindi unafahamu Fahyma alifunguka vitu vingi sana. Aliamua tu kufunguka kwa sababu ameshindwa kuvumilia, na aliandika kabisa usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Lakini kuna kitu ambacho alikisema, akasema kwamba na wewe ambaye unajihisi umepata, alisema, unaona, alikuwa ameandika hivyo vitu, akasema na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa kuna maneno makali ambayo Fahyma aliyatoa kwa hasira kwa Paula, unaona, lakini pamoja na kwa Rayvanny. Na kama unavyojua kuna zile laana ambazo huwa zinamfikia mtu. Kwa hiyo usielewi labda pale Fahyma atakapokuja kuzifuta, lakini kuachana kwao kwa Fahyma pamoja na Rayvanny hakukuwa kwa amani. Yani hakukuwa kwa amani kabisa, na inaonekana kabisa sababu kubwa ni huyu mtoto Paula, ama ni Paula ndiye aliharibu mahusiano ya Fahyma pamoja na Rayvanny, ama aliyemharibia Fahyma. Na ndio vitu alivyoandika vitu vizito sana kupitia Instagram page yake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo inaonekana kabisa hakutoka vizuri na ameumizwa zaidi mpaka kumwambia mtu, kwa wewe ambaye unajiona umepata, labda nikwambie tu haujui. Yani haujui kile ambacho kitakuja kukupata, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Kwa ndio hivyo bana, ngoja tuendelee kuona itakavyokuwa, kwa sababu ni kama ni official na wameamua kabisa sasa hivi isiwe siri. Tutaendelea kuona vitu vingi sana ambavyo anavifanya, na itakuwa ni couple moja ambayo ina influence kubwa sana, unaona, kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unavyomfahamu Paula, lakini pia unavyomfahamu Rayvanny, na hii issue imeanza kitambo na watu wengi bado wanaendelea kuifuatilia. Kwa hiyo kama wameona ni vema iwe hivyo, basi tutaendelea kuona mengi, I believe it. So mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.